Mteule wa ardhi Alice Wahome alijipata matatani kutetea mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu siku moja baada ya mahakama ya rufaa kusema mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliowalazimisha Wakenya kulipa ada za nyumba za bei nafuu jana kwamba ni kinyume cha sheria. Wahome alijipata kikangoni kwa kusema kwamba pia hela zake zimeongezeka na mamilioni ya pesa chini ya miaka 2. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu.
I, Alice Muthoni Wahome.
Kwa mara nyingine, waziri mwingine amejipata kwenye njia panda kueleza ni vipi chini ya miaka 2 tangu kuteuliwa kwake ameongeza kipato chake cha fedha kwa zaidi ya shilingi milioni 100. Mteule wa ardhi Alice Wahome anajitetea akisema,
It is the properties that have increased in terms of appreciation in value. And then there was one tenant that was not paying my family rent, and they paid about 14 million.
Alice Wahome ambaye atakuwa anarejeshwa katika wizara yake pia alijipata katika njia panda kueleza hali halisi ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, haswa baada ya koti kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao ulikuwa unawalazimu Wakenya kukatwa ushuru kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu na serikali.
This is one of the best projects and programs that the country can allow to continue. Everything else bad said about it, but this one in terms of employment.
Hata hivyo, akijitetea Wahome ameapa kuwamaliza watapeli na wezi wa mashamba nchini ambao wanadai ni vizingiti katika utendakazi murwa katika jumba la ardhi. Wabunge wakitaka kujua ni jambo lipi tofauti atakalolifanya kabla ya kubanduliwa kwake.
Can you mention which public land can you say you have recovered from grabbers as of now?
If I can go to 5 or 10 and provide the statement that is needed to stamp authority of the government in terms of telling the cartels that I'm here and I will not allow, and I can tell you, Honorable Speaker, it has worked to some extent.
Suala la hati miliki pia lilijitokeza katika kikao chake, ikibainika kwamba ni Wakenya wengi ambao hawana hati miliki zao za mashamba wanayoishi. Zaidi, miundombinu za serikali pia hazina hati miliki. Zaidi, mjadala wa mswada wa marekebisho ya sheria za ardhi ya mwaka 2023 yalifika pale.
The proposal
Brian Mushiri, NTV.